Barabara zetu za vijijini hasa jimbo letu haziko vizuri, tunashindwa kusafirisha mizigo. Tunakuomba sana tena sana utupe kipaumbele hasa barabara zile zinazoenda kwenye mazao yetu, viazi, kahawa, mboga mboga na kadhalika. Tulikuwa na miradi ya AgriChain hapa, AgriConnect, lakini inachelewa, imechelewa kwa muda mrefu. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alituahidi barabara ya Mbalizi Shigamba. Hiyo barabara ni muhimu sana, inatuunganisha sisi na mkoa wa Songwe, na hii inapita kwenye maeneo ambayo ni ya uzalishaji mkubwa. Tunaomba uipe kipaumbele, ikiwa ni pamoja na barabara yetu ya Tanzam. Hapa ulipo tuna mlima Iwambi umepita, hiyo ni eneo la ajali. Miaka kadhaa iliyopita, nina imani viongozi wakuu walipoteza hata nafasi zao baada ya wananchi wetu kufa kwenye ule mlima, na tuliahidiwa kwamba hiyo barabara ingepanuliwa kuanzia Uyole mpaka Songwe, lakini mpaka leo ajali zinaendelea na hatuoni kwenye bajeti zipo, hatuoni kama kuna kinachofanyika. Tunakuomba sana sana katika hilo.
Hapa ajali ni nyingi za kugongana uso kwa uso kwa magari. Serikali imeshachukua hatua na Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza serikali kwamba barabara hii tuipanue. Kwa hiyo nataka niwaambie, kufikia mwezi wa tano, bado mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hapa katikati tutakuwa tumeshaitangaza kujenga njia nne kutoka Uyole mpaka mbele ya uwanja wa ndege. Lakini malengo yetu tufike Tunduma, hiyo barabara tuiboreshe. Lakini eneo la katikati ya jiji kuanzia kule Uyole ni njia nne, magari mawili yanakwenda, mawili yanakuja, ili kila gari ipite kwa nafasi yake, hakuna kugongana tena uso kwa uso. Kwa hiyo haya yote yanafanyiwa kazi. Wewe Mheshimiwa Njeza, jukumu lako sasa ni kufuatilia pale bungeni. Januari tunakutana. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliponipigia asubuhi kuniambia nini hicho kinaendelea, ni kwamba tutatafuta fedha ya ujenzi wa barabara hiyo. Tayari China kupitia benki yao ya Exim imeonyesha nia ya kutoa fedha na kampuni ya Kichina moja itafanya kazi hiyo. Kwa hiyo tayari hilo limefanyiwa kazi. Na mimi natamka hapa, Mheshimiwa Naibu Spika yuko hapa, na yeye ni mnufaika wa barabara hiyo. Naamini kuna siku atakuja kutubananisha serikalini pale ndani, na mimi sitaruhusu kubanwa serikalini pale ndani ya bunge. Kwa hiyo barabara hii wananchi tutapanua, itakuwa njia nne pana kabisa, kila gari ipite kwa nafasi. Changamoto zenu zinazoletwa na mbunge wenu Mheshimiwa Njeza tutaendelea kuzitatua ili muweze kupata huduma hiyo kama ambavyo mnastahili. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, endelea.